Ambapo mahubiri haya yanafanyika hapa hapa Mabatini. Mahubiri haya yaliishia katika ushindi hatimaye ya kubatiza watu wengi. Zaidi ya watu 400 leo walibatizwa katika hoteli hiyo ya Victoria Palace.
Ama kwa hakika inavutia sana, msikilizaji wa Morning Star Radio na mtazamaji wa Morning Star TV, unaiona video hapo nyumbani kwako ikiwa inaonyesha idadi ya wabatizo waliobatizwa siku hii ya leo pale katika hoteli ya Victoria Palace. Ni mbaraka mkubwa sana mchungaji. Watu walikuwa ni wengi sana. Kuna watu wamesindikiza familia zao, kuna watu wamesindikiza watoto wao ambao hivi leo wamebatizwa, lakini kuna ndugu na jamaa ambao wamesindikiza marafiki kwa ajili ya ubatizo siku hii ya leo.
Labda tu ujionee wewe mwenyewe kupitia kwa video ambayo itakuwa hewani hivi punde, ujue tu ya kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na pengine wewe ambaye uko mbali nje ya jiji la Mwanza unaweza ukapata fursa ya kuangalia mandhari ya jiji la Mwanza ambapo mahubiri haya yamekuwa yakirushwa moja kwa moja kabisa kupitia hapa kanisa la Mabatini. Lakini hivyo ndivyo mandhari ya Victoria Palace ilivyo, na pengine hawa wamepata fursa ya pekee sana. Kuna wengine ambao leo wamepata fursa ya kubatizwa na mwenyekiti wa jimbo hili, Mchungaji Sadoki Butoke. Utaona ya kwamba ni upendeleo kwa sababu inatokea fursa hii mara chache kabisa, lakini alifika hapo akaona hata haiwezekani, lazima naye amalize kwa ushindi hatimaye aweze kubatiza watu hao katika hoteli hiyo.
Hakika ni ushindi hatimaye kwa wale wote ambao wamebatizwa siku hii ya leo. Lakini nipende kutambua vitu ambavyo wamebatiza. Kuna mtaa wa Malegaya Ukerewe tumebatiza watu 43. Bwana awabariki sana.
Huyu anasema Pastor Muhonja, Chaplain Ngoliati Adventist, umebatiza watu jumla ya watu 20 sekondari ya Ngoliati, na 7 kati yao wakiwa wameamini kwa mara ya kwanza katika Adventista wa Sabato, huku tunawaombea.
Kituo.